Qala al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, an yakuna mukhrijul fitrati malikan liquti yawmin wa layla, awe mtoaji wa zakatul fitr ni mmiliki wa chakula cha mchana na usiku. Liquti yawmin binisba ila yaumi al-Eid, chakula cha mchana kwa mnasaba wa siku ya Eid, wa lailatin, na usiku. Lima taqaddama min annaha tuhratun lis-saimi, kwa ajili ya hadithi iliyotangulia kwamba zakatul fitr inakuwa kwa ajili ya kumtoharisha mfungaji. Wala farqa baina al-ghani wal-faqir fi dhalika, na hakuna tofauti baina ya tajiri na fakiri katika hilo. Katika hilo lipi? La utoaji. Limadha? Lianna al-ibrata yawm al-eid wa lailatuhu. Lianna al-ibra, kwa sababu mazingatio yawm al-eid ni ule mchana wa siku ya Eid, wa lailatuhu, na usiku wake. Mazingatio sio masiku mengine, mazingatio ni hiyo siku. Manake nini? Yeyote yule ambaye atakuwa na ziada ya chakula chake na familia yake mchana wa siku ya Eid na usiku wake, huyo mtu inabidi atoe zakatul fitr. Yeyote yule, sawa sawa atakuwa tajiri au atakuwa fukara au atakuwa maskini. Kwa hiyo tunachoangalia, tunaangalia mchana wa siku ya Eid na usiku wake. Kama mtu chakula yeye na familia yake kipo, halafu kawepo na ziada, huyo inabidi atoe zakatul fitr hata kama siku nyingine anakuwa ni fakiri. Faida unayopata ni nini? Kwamba hili jambo si jambo la matajiri. Hili jambo ni jambo la kila Muislamu ambaye ana ziada ya chakula chake na familia yake. Akiwa hivyo basi huyo tunamzingatia kuwa ni tajiri kwa siku hiyo. Tunamzingatia kuwa ni tajiri kwa siku hiyo. Wabitali mtu hata kama ni fakiri, lakini kwa ile siku ana chakula chake yeye na familia yake mchana na usiku, na kuna ziada, inabidi atoe zakatu alfitr.